Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Juma Lokole, Paula pamoja na Rayvanny. Yeye amekuja kuchukua ile post ambayo ameposti mwanadada Paula na kuandika kwamba ni yeye pamoja na bibi wake Rayvanny anampenda sana. Yeye amekuja kuchukua ujumbe Juma Lokole na kuja kupost na kuandika ujumbe mzito sana. Akasema mambo ni mazito sana, anko wangu sasa hivi anazidi kuwanyosha, anazidi kuwakomesha. Na unajua yeye huwa anamuita Fahyvanny kwamba ni mjomba wake, ni anko wake. Kwa hiyo anasema kwamba anko wangu anazidi kuwanyosha na uwanyoshe kabisa na wanyoke, watakubali, watajua hawajui kina Fahyma. Fahyma na Juma Lokole ni watu ambao hawapatani. Sasa anapoona hivi Paula kanafanya matashtiti kama haya, Juma Lokole anafurahi sana, anafurahi sana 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 sana. Anasema hapa sasa ndo unaponikosha anko wangu. Umeona hapa ndivyo unavyonikosha anko wangu. Juma Lokole ameposti hiyo picha ambayo inasema kwamba me and my babe I love you Rayvanny Vanny Boy. Na huyo anasema kwamba ha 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 ha, mambo ya baby, mambo ya baby wangu anko wakomeshe watoto wageni mjini. Wanyoshe, wewe ndo mtoto wa tauni, wanyoshe kabisa, wanyoke. Mwaka huu watakojoa dagaa. Juma Lokole baada ya kusema hivyo, naona comments za watu ni nyingi sana. Wanasema kwamba anajikomesha mwenyewe, amkomeshe nani? Amkomeshe nani? Wanasema kwamba pambe tu sisi kwetu. Wanasema mahaba ya miaka 18 yanakuaga matamu, maana unapenda mpaka walikufa wote, unawaona wajinga. Wanasema kwamba uzuri wewe unamsifia ndio utakayekuja kumzodoa baadaye. Tupo washambenga wala hatuchoki kuangalia peji za udaku kama ya kwako. Unasema kwamba haha, sio siri tena, sivi mambo ni hadharani. Juma Lokole na umerudi tena, endelea kutupa habari sisi tu enjoy. Unasema kwamba ujinga ni mzigo sana, wewe mtoto bado ni mjinga na utoto mwingi unamsumbua. Huyu mwingine akasema kwamba we bora umeaccept, nilimisi haya mambo haya bana. Wanasema kwamba akwende akwende na huko. Wanasema kwamba anajikomesha mwenyewe. Wanasema kwamba watunza kumbukumbu tupo tunatunza kwenye diary, nikifika siku ya kuachana tutakuja kumkumbusha. Wanasema kwamba kutoka kwenye dadi mpaka baby, dunia inaenda kasi sana jamani. Du, haya bana, ongera kwao, lakini Mwenyezi Mungu awatangulie kwenye maisha yao ya mapenzi. Kidogo hata unaombea, kwa sababu walio wengi wanasema kwamba mtaachana tu, mtaachana. Sio vizuri kumwambia mwenzako mtaachana. Sawa, wataachana, lakini inabidi uangalie wamependana, kwa sababu hata mpenzi wako ule naye pia mtaachana. Watu wakisema kwamba mtaachana, unafikiri utajisikia vizuri? Kwa lazima ujisikie vibaya. Na nyie pia wale ambao mnakuwa mnasema wataachana, na nyie mtaachana. Wanasema kwamba mimi nasemaje, huyu Rayvanny akiogopa jera, mimi ni WCB damdam, ila sitaki ushabiki wa mandazi. Huyu ni peni muda anaachwa, alifanya hivi kuikwepa jela kama hamnazo. Kwamba Rayvanny alifanya hivi kuikwepa jela, sijui ni nini, ana maana gani, au kipindi kile amepata kesi ya kwamba ni mwanafunzi, endapo wangeamua kufuatilia alikuwa anafungwa, we don't know. Wanasema kwamba atalia huyu mtoto na alivyo na mdomo wake personal, mimi naamini itakuwa ni maonyesho ya kitaifa. Au anasema kwamba mapenzi la sana, ukimpata umpendaye na akupendaye. Wanasema kwamba wacha waoane, napenda hii kapo da, haya bana. Wanasema kwamba asante Juma, hatimaye nimekupata, nimekumisi sana mzee. Wanasema kwamba mtoto kazama mazima, mtoto kazama mazima mazima, haelewi wala nini. Anasema wakati wake huu mwacheni enjoy jamani, acheni wivu. Yup, sure. Wanasema kwamba chui mbona huwa haandiki caption yoyote, lakini haka toto kila siku bebi wangu peke yangu, mpenzi wangu nini nini. Itafikia tu utaachwa, utakuwa ni wakulialia. Huyu mwingine anasema kwamba mbona huwa haandiki. Wanasema kwamba anyway, sisi tupo yetu macho. Wanasema kwamba anko au shemeji, Juma Lokole unatuvuruga, acha kumuita anko wakati ni shemeji yako huyo. Mwingine anasema kwamba ni utoto tu na utoto tu unamsumbua, na siku akienda sheli na kidumu atupotei akuwa na wewe kuwasha. I don't know kaandika nini huku mwishoni. Anasema kwamba tuambie wewe ukiwa na miaka 19 ulikuwa na mchumba? Aki dunia inaenda kasi sana.
Watu wanauliza miaka 19 ulikuwa na mchumba, lakini kuna watu wengine wengi sana walikuwa wanasema kwamba miaka 15, wengine wameanza mahusiano 14, wameanza mahusiano 16, 17, 18. Kwa hiyo 19 anakuta mtu ana mtoto. By the way, hata mamake pia ambaye ni Kajala kapata mtoto, kamzaa huyo mtoto akiwa miaka 17. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe ni kawaida. Kama mtoto mwenyewe alizaliwa miaka 17, mamake alimzaa miaka 17, kwa miaka 19 yeye kuwa na mahusiano ni kawaida sana. That's why mama akisharuhusu, japokuwa akiulizwa kwenye interview anasema kwamba no comment. Vipi umemruhusu mtoto wako aendelee? No comment. No comment. Kwa nini no comment? No comment. Anasema mwacheni kwamba mwacheni ajiaminishe kuwa anapendwa, hawatafika hata mwezi wa 10 watakuwa wameshaachana. Nitatoa 50,000 kwa atakaye anayetaka kubeti. Mapenzi ya utoto mimi nayajua, hawezi kuwa strong hata siku moja. Kwa hiyo nawapa kufika mwezi wa 10 watakuwa wameshaachana. Unasema kwamba sugu mikononi sasa, mtoto mdogo kutaguta ukubwa, si kutafuta ukubwa. Unasema kwamba mkomeshe nani sasa jamani, wewe Juma Lokole, hakuna kumkomesha huyo, bado ni mtoto mdogo sana, hajui chochote. Unasema kwamba atakapolia utakuwepo Juma Lokole, acha kumharibu huyu mtoto. Usishtuke kakuona wewe sikafanya nini, lakini hapo sio kana maana gani. Lakini kwamba atakapofikia hatua kwanza kuwa analia, anaumizwa na mapenzi, utakuwepo Juma Lokole au ndio mtakuwa tu mnacheka, mnapita kushoto, mnamcheka mwenzenu kwamba anateseka na mapenzi, wakati wewe mwenyewe ndio ni chanzo cha kuwa unampigia upatu. Kwa hiyo Juma Lokole, ache hizo mambo. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma Lokole wakiongelea kuhusiana na penzi jipya hili ambalo lina trend sana mitandaoni, kapo ambayo inazungumziwa sana kuliko kitu chochote Tanzania. Kuna mambo mengi ya kuzungumzia, lakini watu wako busy na kapo hii ya Diamond, sorry, ya Rayvanny pamoja na Paula. Huyu anasema kwamba wakati wake ni huu, acha ale bata mtoto wa watu, acha enjoy kabisa Juma Lokole. Mimi nasema abarikiwe mtoto, enjoy kabisa. Wanasema kwamba amkomeshe nani Juma Lokole, labda ajikomeshe mwenyewe. Sisi sio wageni kwenye mapenzi, tushafanya kitambo sana. Wanasema kwamba twende masjidi shogangu, maana Paula anatuvuruga tu akili. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sisi tutakutana nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye, God akipenda.